Tuzidi kwenye kucheza. Sisi tulitumia kitu kinaitwa kucheza michezo ya technical knockout. Upige mwenzako au knockout aondoke. Yeye hata kupiga ngumi 100, upige ngumi moja upate ushindi.
Na ndiko ambacho tumekifanya.
Na ndio tulifanya. Wale wameingia golini kwetu on target wanazo 4. Sisi tulipata on target sijui ni moja tu. Nani alikuwa bora? Walikuwa bora wao. Lakini sisi kwa ni mabingwa wa kucheza mechi za kimataifa za mituano, ndicho kilichowakuta wale.
Na baada ya hapo nimeona andiko la Haji Sunday Manara. Amesema ya kwamba tulizidi sana mdomo na tulijiamini kupitiliza. Hiyo ni kauli ya Haji Sunday Manara kama nimeinukuu vizuri kwenye ukurasa wake wa Instagram alichokiandika. Ni kama Yanga walijiamini kupitiliza kuingia kwenye huu mchezo.
Wale sasa wanapigana vijembe wenyewe. Wale wanapigana vijembe wenyewe.
Huyo Haji Sunday Manara.
Wale sasa wanapigana vijembe wenyewe kwa sababu zao. Sababu aliyesema ni wa Yanga, kauli aliyotoa ni ya wa Yanga na aliyeisema ni Yanga. Angeisema Simba ningeweza kujibu kiufasaha, lakini kaisemea timu yake kwamba ilikuwa na kiherehere kama wao cha kujiamini, wamesemeana wenyewe.
Akasema kocha wenyewe ni wa kuomba Mungu.
Acha unajua, wacha wanapopigana panzi anayefaidi ni kunguru. Sawa? Acha wapigane ili tufaidi sisi.
Steve Barker anaanza kurejesha makombe Msimbazi. Ni wazi kabisa unamzungumziaje kocha Steve Barker mzee Kamwe?
Hatujai kuwa na kocha mbaya. Kabla Steve Barker hatujai kuwa na kocha mbaya, bali tulikuwa na uongozi usiokuwa na msimamo. Hatujai kuwa na kocha mbaya, hatujai kuwa na wachezaji wabaya, bali tulikuwa na uongozi ambao sio hauna msimamo. Uongozi umejitafakari baada ya watu kupiga kelele, umeamua tucheze mpira. Matokeo yake sasa hivi tunacheza mpira. Shida ya Simba ilikuwa ni uongozi, haikuwa wachezaji wala makocha. Wamejirudi, Simba imeimarika, tumeamua kwa kitu kimoja, maisha yanasonga.
Wewe si mabingwa msimu huu.
Siwezi kuambia Simba bingwa sababu tuko tunapambana uwanjani. Kwa hiyo siwezi kuisemea Simba peke yake wakati kuna watu wengine. Naombeni munielewe. Mimi sijawahi kutembea na matokeo ya ndio. Mimi natembea na matokeo ya ndio na hapana. Kwa hiyo tuko kwenye marathon, lolote linaweza likatokea. Tuwe mabingwa inshallah, tusiwe mabingwa inshallah, lakini tuko kwenye 50 kwa 50, na mechi itakayoamua ubingwa ni mechi ya Jumapili.
Mechi
ya Jumapili ndio itakayoamua bingwa nani.
Umechukua alama tatu zabaki alama mbili.
Alama mbili tutazipata mbele ya safari.
Ladha za dabi tunaanza kuiona mzee Kamwe mara baada ya kuwa dabi inaelemea upande mmoja.
Jamani, tumefungwa mara 6. Ilifikia mahali tukienda tunajipeleka wenyewe, tunagongwa, tunaondoka. Si ndio?
Ni kama mnajua kabisa bana.
Ilikuwa siku ikifika leo tarehe ngapi? Tarehe fulani. Tunajua tunakwenda kugongwa. Naenda tunagongwa, tunaondoka, tunarudi, tunasubiri tarehe nyingine. Sasa hivi Jumapili tunaenda kugongana.
Jumapili
tunakwenda kugongana.
Hamgongi maana.
Hatuendi kugongwa, tunakwenda Tunaenda sasa kugongana.
Utamu wa dabi umerudi.
Yeah.
Kutoka kwa Anicet Oura ulipunguza makali ya Simba.
Lakini ilikuwa ina jinsi, kama ni majeruhi utafanyaje? Na natumaini tutamkosa pia.
Ali Shabani Kamwe.
Na tutakavyoamka sisi ndio kitakachoamua matokeo. Kwa maana lolote linaweza likatokea. Nikikwambia tunakwenda tu kushinda inakuwa sio kweli. Tunakwenda kushindana. Tunakwenda kushindana. Atakayefanya makosa ndio atakayeanguka. Lakini kwa waamuzi wao kutoka nje, wasioangalia sura, wanaoangalia mpira, Jumapili kazi wanayo. Jumapili kazi wanayo.
Mzee Kamwe, ni kama umefurahishwa na performance ya timu yako.
Yeah.
Umeionaje?
Ina katika 100% iko 70.
Iko 70.
Iko 70. Haijafika 100. Inaendelea kuimarika.